Eyo, mtu wako wa maana hapa Simba Port kwenye mjengo wa WITV. Ndaro Tojo tunaishi nao, tunakaa nao, ndio maana tuko nao siku ya leo. Na kwenye exclusive interview tena nimekurudia ule jamaa. Najua unamfahamu sana au sio? Vipi kaka?
Poa.
Kwema lakini.
Amani kabisa.
Anajua hapa nyuma before hatujafanya exclusive uliniambia kuwa una movie ambayo utakuja kuachia hapa mbeleni, sijui kama utaiachia tariki ngapi na inaitwaje kaka?
Mimi nitaanza na jina. Inaitwa Moyo. Inatoka tariki 27 mwezi huu wa 5. Ndio inatoka kabisa.
Na mtaanza kuingia shooting itakuwa kama tariki ngapi?
Tunaanza shooting tarehe 15.
Na kuna tetesi ambazo zinavuma kuwa wewe ulijitapa kwenye exclusive interview nyingine eti wewe ndo mwalimu wa Eciba Samaki, na hicho kitu Eciba alikanusha kuwa ni uongo na umemkosea adabu. Sijui unaweza ukatuambia nini?
Kwanza mimi nilikuwa sijasikia hivyo, lakini kama nimesikia hivyo, mbona kama mshangao. Anakateje kwanza? Alianzaanzaje kukataa? Maana mimi ni mwalimu wa Eciba, ndiyo nilimfundisha kazi. Sio nilianza kumfundisha kazi hapa kambini au hapa Tanzania, hapana. Nilianza kumfundisha kazi toka Kongo. Maana Eciba yeye mwenyewe alikuwa na kazi zenyewe za kuigaiga kama nilivyosema zamani. Lakini kufika kipindi kimoja hivi nilisikia nilikuwa nalikwa kwenye show yao kule kwao ndio Sanza. Ndio kulikuwa show, lakini kwao najua tu kwao kabisa ni Kenya huko. Kule sio Kenya, si Kenya Nairobi. Kenya ngambo za Sanza kule baharini kule ndio kwao kabisa. Mimi najua nyumbani kwao mpaka nimeshapafika. Kenya huko.
Kwa nyumbani kwao pakoje kama muonekano hivi?
Mimi sitaki matusi hapo. Kama atanichukia, atanifuata nje ya kamera, atanifuata kwa ngumi, mimi sitaki kabisa.
Aweza akakupiga wewe unakanu, yani unatia kila kitu wazi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alisema tulimkosea adabu, kwa nini na wewe usiongee kitu ambacho ni cha ukweli?
Unajua ukifunza mkosa adabu ndio hivyo anasema mwalimu anakosa adabu. Yeye ni mkosa adabu tu. Tuseme tu mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Kwao ni Kenya. Sitaki niseme kuna nyumba ya hivi na hivi, hapana, kama vile matusi kwenye mtandao.
Kenya mtaa gani?
Si Kenya Ngeta. Kenya Ngeta. Kwa baharini huko, kwa kuna bifyunu. Ukisema kifyunu anajua mwenyewe kifyunu ni nini, mbia ni nini anajua mwenyewe.
Hivi kwa mfano kuna nyumba ngapi?
Si moja tu.
Kwa nini wakae wenyewe?
Nyumba moja kuna kana kasham. Sisi wa Kongo tunasema kashambrete. Kayeye na nani? Na mke wake. Alafu kuna chumba, yani chambre salo, yeye na yani mama yake na baba yake pamoja na watoto pale. Ndio wanakaa hapa.
Why mpaka eti baseme eti wewe unatafuta kutrend kupitia jina lake?
Mbona huyu mpumbavu kweli? Mimi nitaenda kupitia jina lake. Kwani ana nini? Analipi kabisa. Mbona ana kitu?
Alikwambia yeye ni brand ambayo inaishi zone 14 na watu wengi na wasanii wengi, kwa nini msikuwe mnaparamia kina Jack mpaka mumparamie yeye?
Ana brand gani wakati amefukuza kwenye kundi? Mbona alifukuza toka toka kama vile mtoto wa mbwa? Gatuso alimfukuza na wewe mtoto huyu mtoto vipi? Mbona kama eleweki analeta ushamba ushamba wa Kongo akamfukuza. Toka wewe mshamba. Alitolewa kama mbwa kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa nikishuhudia. Tuseme tu eti Gatuso alikuwa anakula hela zao na nini, hiyo ni uongo. Sisi ndo tunajua ukweli. Dogo alipenda aparamie kama vile shetani na Mungu. Shetani alipenda nini? Alipenda aparamie uwezo wa Mungu. Mungu akamwambia, wewe mdogo, wewe mdogo mdogo utakuja kuwa mkubwa mkubwa wewe. Alitoka. Ndio alivyofukuzwa. Tena yeye alifukuzwa aje? Kama mtoto mtelekezwa. Yaani kama mtoto wa maskini kabisa, toka. Mroho wewe. Ndio alivyofukuzwa. Mimi siwezi nikasema nikaongeza mengine hapo, lakini ujue kitu kimoja. Alifukuzwa kama mbwa.
Sasa kama ulikuwepo, kwa nini usituambie kisa cha Eciba Samaki kufukuzwa na kuacha kufanya kazi na Gatuso?
Yeye Eciba mwenyewe alikuwa mtu mwenye sifa. Eti mimi movie za Gatuso na trend sababu yangu mimi Eciba. Kweli kabisa. Wakati Eciba mwenyewe, wakati Gatuso mwenyewe alikuwa na trend kuzidia Eciba. Kabla Eciba alitoka wapi? Alitoka huko Kongo. Gatuso alikuwa na trend. Sisi wenyewe tulikuwa tukimuona kwenye mtandao. Gatuso kabisa anamuiga nani? Jackson. Sasa alivyokuja akasajiliwa kwenye kampuni kama kwa huruma kabisa akasajiliwa. Sasa hivi anasema eti yeye alikuwa anatoa movie yao ambao wanacheza na Eciba, na Gatuso, eti movie ilikuwa na trend kuzidi nini? Kuzidi movie ambazo Gatuso anacheza mwenyewe. Wewe upumbavu, ujinga. Huu mweu kabisa, mimi simuelewi hata kitu kimoja.
Kwa ili neno ambalo lilisemeka kuwa nani Eciba Samaki, bila Eciba Samaki Gatuso hayupo. Wewe unalichukuliaje hilo neno?
Hapana. Bila Gatuso Eciba yupo.
Why?
Najua.
Kwa nini? Maana alijijengea jina mwenyewe kabla ya nani?
Echiba
Aha, kumbe unajua hilo. Kabla Echiba hajafika. Kingine wametoa kama movie zao ya Kihindi hivi, yeye na nani?
na ye na Mama Zuu
Alikuwepo Echiba.
hakuwepo, ina trendi.
Ina trend haikutrend. Sasa kwani unasemaje pale? Tunasema ni nguvu za nani, za Mazu. Aha, kumbe sio nguvu za Mazu. Yaani tuseme tu Gatuso mwenyewe ana uwezo wake. Anajielewa. Sio mimi ni chao wake, hapana, mimi sio chao, maana ni mfanyakazi mwenzangu. Siwezi nikawa chao wa mfanyakazi mwenzangu. Lakini kitu kimoja tu, Gatuso ana trend ni uwezo wake. Maana anajielewa mwenyewe anafanya kitu gani. Licha anafanya kitu ambacho mimi kwa upande wangu tuseme, tukisema serious, kwa upande wangu mimi Gatuso akifanya kazi, mimi sielewi kama inafunza kitu gani kwenye mtandao au inafunza kitu gani kwenye jamii, lakini akifanya kitu kinaenda. Kwa upande kwa mtandao akitoa tu kitu kinaenda.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia kuwa anapoelekea nani Echiba Samaki anaenda kufeli au?
Si Echiba shafeli, atafeli mara ngapi? Hivi ana movie kama inaitwaje hiyo movie? Nimesahau, amecheza na dada mmoja hivi anaitwa Eish, mbona kama watu wawili nimesahau. Alinitumia nini linki? Niliangalia linki nikasema ah, mtoto mbona ameanguka? Kwanza yeye ana account ya YouTube. Ah, ana kabisa. Atakuwa msanii gani mwenye ana account ya YouTube? Ana account, anatufundiwa TikTok. Mimi sasa hivi naangalia TikTok ni ya wanawake. Akitoka chooni akiingia ndani anaposti. Akikula kichiba anaposti. Sasa wewe mwanaume unaweza kujiamini sababu ya TikTok? Hapo unaona account ya YouTube, lakini mwenyewe ndugu yangu pale, wewe bro Gatuso nakuamini na nakuheshimu kabisa. Yaani wewe mwanaume kama umemfukuza huyo mbwa ni mbwa kweli, umemfukuza, najua kama umemfukuza ni mkosa adabu. Maana Wakongo wote ni wakosa adabu sasa hivi.
Kwa kuna neno lililosemwa kuwa Bonta wewe ni mwanafunzi, aliyosema alikuwa ni Echiba Samaki, wewe ni mwanafunzi na cha muhimu ni urudi shule, usifosi kuigiza, usifosi kufanya comedy, ufanani na hiyo kazi. Sijui unaweza ukajibu nini?
Mbona kama dharau hiyo sasa? Ndio maana wasanii wengi hawaendi. Kisa nini? Unakuwa msanii hujasoma, hauna akili. Unafika level ya juu, inaomba usome vitambulisho na upewe vitambulisho. Sasa kama hujui kusoma utafanyeje? Mbona kama uendi? Sasa mimi nasoma, naongeza akili yangu na nafanya sanaa. Ni kama vile nikipewa cheti mimi cha sanaa, najua kisoma. Sio huu ni msanii hujui kusoma, ndio unachukua hicho cheti unapatia wa pembeni yako asome. Mbona kama atakukula hela? Atakudanganya afu anasoma kingine pa. Tofauti. Mimi nasoma na ninachosomea ni kuongeza sanaa. Mfano, Koffi Olomide ni msanii. Alianza kuimba kabla hajasoma, lakini alisomea nini? Music. Sasa mbona alianza kuimba kabla hajasoma? Akaona aje? Inabidi nifanye nini? Nijiongeze. Akasomea nini? Music. Sasa mimi kama nikisoma nasomea sanaa, nina ujinga hapo hivyo?
Hapana, kona mshauri ni ndogo.
Adogo asome, hajasoma huyo. Kwani Kifaransa anajua? Au Kiingereza anajua? Wewe dogo unajua good morning? Wewe unajua good morning wewe? Au are you unaijua wewe? Tulia wewe. Utapakwa futa pididi wewe.
Lakini mbona kama unamkosea adabu na ule ni star?
Ule ni stand hiyo, lakini ni mdogo kwangu. Maana mimi namzidi sana. Movie yangu alisema movie, nilifuata interview yake, anasema movie yake kwanza alishutiwa na nani? Na ndo nani? Na Rosha. Ule alisema kama
Alisema eti Rosha kama haeleweki, mara awe shooter, mara awe editor, mara awe nani mfanya comedy, mara awe nini, kazi nyingi nyingi.
ndio Rosha alikuwa na kazi nyingi, ndio. Lakini msanii wa kwanza kushuti movie ya serious, movie ambayo imeenda ni mimi hapa.
Ilikuwa ni movie gani?
Ilikuwa inaitwa Nikuite Nani?
Ulifanyia wapi?
Lusenda.
Mlikuwa na kina Echiba?
No, ya wewe kwanza huyo hajajulikana hata kujulikana. Yaani kama Echiba amekuja kujua nani Rosha, sababu aliona movie yangu. Mimi nilivyomshawishi nikamuonesha movie yangu. Baada ya kuona movie yangu, mbona kama nimependa hiyo. Na mimi naweza kufanyaje? Tukashirikiana kama wao kushirikiana mimi wewe bado mtoto. Unga kundi yako, akatengeneza kundi yao comedy. Sasa uangalie movie yao, uambie, akwambie jina ya movie yao, afu uangalie, utacheka mpaka utakufa. Kwa nini? Utacheka kwanza kuangalia historia yao haiendi. Yaani kila kitu na wasanii wenyewe hawaeleweki. Kwanza wanacheka kwenye serious. Wanachekaje sasa? Sio ujinga huo. Sasa mimi najiamini, nafanya kazi yangu nikijiamini mimi kama mimi. Ndio hivyo, huyo Echiba mwambie tu atulie. Akunywe uji, mke wake akiwa mimba, anapokea uji anakunywa, anatulia ndani.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia maisha before hajaanza kufanya nini comedy and kufanya movie nani Echiba kule Kongo, maana alikuwa anamuona alikuwa na kazi gani?
Sikukata mingazi bro. Sikukata mingazi na kuroa samaki. Maana kule tunajua Kenya bahari yani ikijaa sana inatupa nini? Kisima. Kile kisima ndio wanaenda kukausha. Wanapata nini? Kule kwetu tunasema milombo, miluba. Hizo ndio mnaita kambale huko kwenu. Embani ndio kambale. Ndio walikuwa wanafanya kazi kabla hajawa nini msanii.
Kwa hiyo amekuja kuselimkia humu kambini.
Kuseremuka ni anaseremuka nini? Ni pumbavu tu, hajaseremuka nini? Si anaseremuka anaangalia, unamwangalia mpaka barabarani, ule amefanya nini? Ameseremuka. Sasa anaseremukaje kwenye TV wakati mtaani haonekani kama ameseremuka? Mbona kama mshamba mshamba tu, mimi simuelewi huyu jamaa. Anatafuta kiki kwangu nini?
Kwa Echiba tena Samaki alituambia kuwa wewe unamtongoza yule dada ambao unamfunza kazi, yule sister kama ni Mary kama ni nani yule ambao unamfunza kazi Charlene, eti wewe unapita naye, alafu akasema yule dada ni chawa wako, msimpande.
Ah, hiyo niseme tu ni wivu ya mapenzi. Alivyokataliwa. Juu ule demu alishtukia issue yake, akajua huyu mtu hajaja kwa wema. Amekutufanya nini kutongoza? Maana kuna wanaume wengi hawajui kutongoza. Wengine wanakuja wanaomba maji, nisaidie maji nikunwe ili apate mtu kuongea na demu. Sasa
Kwa yeye alikuwa hajui kutongoza, ndio maana alienda kama kwa njia ya hivyo.
kwa tuseme kama ule mke wake amepewa. Maana kama ametongoza.
Ni binamu yake.
Ah, ule ni mtoto wa mjomba wake. Mtoto wa mjomba wake kabisa. Mimi najua mtoto wa mjomba wake kabisa. Na akibicha tu, aina tuambie kwenye media hapa, nataka nijibie kwenye media. Wewe Chiba, mwanamke ambaye ulipewa wewe ni mtoto wa mjomba wako. Maana mimi najua akili yako wewe kutongoza hujui. Bro, tulia, wenye kazi tunajua. Ni hivi. Alisema eti mimi namtongoza yule demu. Ndio, nikubali. Sawa, ili nimrahisishie kila kitu. Yule demu alivyomkataa, akaona aje? Aweza akaenda pembeni maana ameshaka tarehe ya aibu. Acha basi, kama alijua mimi ule ni demu wangu, kwa nini alienda kumtongoza? Sasa alijua kama ni demu wangu, kwa nini alienda kumtongoza? Si alijamini ni mwanaume? Sasa mistari ambayo anaenda nayo, alienda na zile verse za nani? Za Lucky Dube. Sisi tunaenda za Mbosso hapa sasa hivi. Tunazo mashairi ya Mbosso. Anataka za hizo za 20% ile mane mane mane, za zamani hivyo. Sasa mimi nikapenda nimuoneshe kama mimi ni mwanaume. Sitongozagi kwenye kundi. Kwanza mimi kitu ambacho mimi nakataaga ni ushamba wa kutongoza msanii mwenzangu. Asema kama mwenyewe mimi siwezi nikatongoza msanii. Tulia pe dogo. Sisi tunajua kitu ambacho unakifanya. Ila mdomo tumeweka nini? Tireti. Ila wewe Chiba, nisikudanganye. Ndugu yangu Chiba yeye ni mshamba. Maana hajaselemuka.
Kwa nini ni mshamba?
Okay, poa. Kama alijua Sima, mimi huyu. Alijua nani kwa Mnene niko kwetu. Mimi huyu. Alijua Makobola ni mimi huyu. Akajua Uvira ni mimi. Sababu gani?
Why ajue kokote kwa sababu yako
Ah. Jamaa, mbona kama leo nitamuumiza? Kuna kipindi nilimsikiaga tu ana trend tu wapi Sanza. Sanza tu ndo alitrend. Nikaomba mimi nifanyeje, nimfuate kule Sanza. Nikamwambia bro, wewe una jina ndio. Maana hiyo show ambayo alialikwa yeye na Jackson. Na jana alifanya show na Jackson. Alifanya vizuri. Maana kuna watu walishindwa kutambua kama Jackson ni nani na Echiba ni nani. Maana pale alikuwa na kipaji kabisa kizuri. Nikamwambia bro, hata tukipitia wewe upite kule mbele ufanye kama Jackson, tuseme nani ndo anapita kule mbele?
Jackson?
Ah, Jackson. Nikasema dogo, badili mfumo. Hata mimi nifanye na show na wewe. Na kila show nilifanya na yeye, stories zilikuwa za nani? Za kwangu mimi mwenyewe kabisa.
Kwa ulimfunika.
Tukaenda Sima, nikamfunika. Kwa Mnene nikamfunika. Tukaenda Makobola, tuseme Makobola Jackson ndo alikuwa anavuma. Wakafikiria ni nani?
Yeye ni Jackson.
Jackson. Nikasema mimi nasema jina langu Bonheur. Yeye akasema nani? Anaigiza kwa jina nani ya Jackson. Aliyesikilika nani? Simie Bonheur. Yeye Chiba kusikilika hata mara hii. Maana alikuwa hajulikani kama ni Chiba kama ni Jackson. Sawa. Tukaenda Uvira, yeye akasema kama ni Jackson, ndio alinizidi sababu gani? Yale jina la Jackson ambaye lilikutaniwa. Lakini mimi nilifanya nikaenda jina langu Bonheur, licha ya watu wadogo walinijua mimi, lakini hawakumjua yeye. Sasa hivi ukiongea na watu wa Uvira, mbona hawamjui Chiba? Ni nani? Sasa Chiba ni nini? Au ni kisima ambacho kimbaki baada ya mafuriko? Maana hawamjui yeye. Yeye ni nani hajulikani hata Kongo. Yaani anajulikana tu pale Sanza, alikuwa anaitwa kwa jina la msazi wenu. Nishangaa kwa anakuja kutrend kwa jina la Chiba. Ah, Chiba ndo nini? Mbona kama anabadili majina huyu? Atatrend huyu kabisa huyu. Kisha mbona tutamuta Kowe? Au tutamuta Sangani.
Kwa bila ujamaa hapa Echiba singelifika Uvira, au sio?
Ndio hivyo.
Kwa sababu dogo alikuwa kama mshamba mshamba, akaona ngoja kwanza nimuoshe.
Ni Moshi Mind, si unajua sana mtu akiishi sana manyumbani huko village village, lazima jamaa kaona acha nimtoe dogo. Dogo alivyokwenda alikuwa na jina la Jack, jamaa alitembea na la kwake tu. Ko bila wewe asingelifika Uvira.
Asingefika. Na kingine mimi sio mimi mwenyewe, mpaka mke wake anajua. Maana kimimi namtoa pale nyumbani kwake na niongea na mke wake pamoja na mama yake. Namtoa mwanao nenda naye fanya nini? Nenda kupiga show huko nje. Wewe mtoto wetu unajua anamuya asitoke asiende kawia nini na nini, nikasema kawii huyu. Mbona kama hatukawii? Mimi nilimtoa mbele ya miguu ya mke wake pamoja na mama yake. Si mke wake yuko hapa kambini. Basi yuko mbali. Mama yake ndio amebaki Kongo ndio, lakini mke wake yuko hapa hapa kambini. Basi nyinyi TV fateni mama mke wake, muulizeni aliyemtoa pale kumpeleka nje ya pale Sanza ni nani? Mbona kama ni mimi? Mimi sipingishi, kama mimi sipitishi pitishi, kama mimi naongea ukweli. Mimi Echiba yeye mwenyewe anajua mimi ni mtu gani. Namzidi kiasi gani. Nikienda kwenye comedy mimi siigi. Nafanya comedy yangu ni kama ni Kibembe napiga Kibembe chote mwanzo mwisho. Kama ni Kiswahili napiga Kiswahili mwanzo mwisho. Sawa, ndio comedy zangu hizo. Sasa yeye anafanya comedy anachanga changa kama vile nani babu yake nani? Jackson, babu yake. Maana ninasema hivi.
Why akwe babu yake?
Babu yake Jackson. Baba yake Gatuso. Yeye anakuwa nani? Si kama mjukuu hivyo. Kama anaigaiga pote.
Why mpaka useme tie Chiba anaiga pote baba?
Hivi si tunafanya kazi mimi na wewe kwenye kundi moja. Alafu tuna management hii inaangalia movies zinaenda sababu yangu. Sasa alafu tunavurugana. Kwa nini management ikufuate wewe ambao hufanyi kazi vizuri, ikose kunifuata mimi ambaye nafanya kazi vizuri?
Haiwezekani. Kwa hiyo hapo kutakuwa wanaangalia pale ambapo kuna waingizia kitu.
Aha, sasa wewe kwa nini wewe Chiba kama alikuwa anaingiza vizuri kwenye akaunti zao, kwa nini boss hakumfuata? Hivi nimesikia anafanya kamera kama ni kamera Sony. Anafanya movie na kamera Sony. Hizi za hapa hivi Sony. Mbona kama niliumia. Na kuonyesha kama huo nani Echiba anamzidi kazi. Kuna siku Echiba alinipigia simu, bro uko wapi? Alikuwa location. Niko nyumbani hapa. Akasema bro nifuate location, niko sehemu fulani. Ambona uko karibu na nyumbani kwetu? Nikamfuata pale. Cha kwanza kunionyesha ni Echiba alinionyesha movie yake. Nikague. Bro, angalia movie yangu. Angalia, kagua kwanza movie yetu kama iko vizuri. Sasa alikupatia wewe, alinipatia ni mimi. Kwa nini akuita watu wengine mpaka nite mimi? Ajua mimi nina nini? Na talent juu yake.
Tena we ni mwalimu.
Mwalimu wake. Nikaangalia movie yake nikaangalia, nikasema dogo hapa amekosea maana ameweka kala nyingine ya photoshoot. Hii kala haistahili nini kwenye movie, inastahili kwenye mapicha hizi, unapiga tu picha pa basi imeisha. Nikamwambia dogo tulia. Na kama anabisha ili neno akibisha, ita msanii wake anaitwa Mami. Kitu kadogo hivi kanajua. Alivyoniita nikuje mkagua movie yake, alikuwa yeye pamoja na jamaa mmoja hivi, kwanza yeye mwenyewe sijui hata jina yake. Anakaa huko huko Ishidisi huko ndo anakaa. Sijui jina yake kama ni baba nani, kama ni nani, kama
Anakaa mwisho wa kambi.
si ndio kwambia hata Echiba mwenyewe yuko mwishoni wa kambi. Yaani yeye alipata afu kwanza inawezekana kama nilimtetea ndio maana alipata fomu. Fomu yenyewe angepata.
Kwa nini kaka?
Siko baharini huko jamani. Yaani huko watu wameshakatoza. Mrudi Kongo nikasema bro, nikamwambia makazi bro, tulia. Samee mtu wangu huyo, akapewa fomu huyo.
Mbona kama unaongea sana kwa kejeli na kumdharau jamaa? Mbona unamdharau mwamba sana lakini?
Si namdharau ndio sababu ni mdogo wangu. Maana alikosa adabu, anakosa adabu aje kwa babu yake? Mimi ni babu yake. Maana wengi niliwafundisha watu wana adabu kwangu, kwa nini yeye asiwe na adabu kwangu?
Hivi kwa nini msikae chini wewe na Echiba mkayamaliza mkawa yani mkafanya kitu kimoja nyote, au sio kaka? Mkawa vizuri mkayamaliza. But amkuanzia hapa, mlianzia tangu Kongo mnafanya kazi zenu mkafanya mashow. Kwa nini msikae, mkae tu chini mkayamaliza?
Mimi sina muda kukaa na mjinga kama ule chini.
Why?
Au muda sina kabisa. Sababu gani? Ni mkosa adabu. Maana wanasema, unajua Faransa wanasema hivi, vaut mieux être seul que mal accompagné. Bora ukuwe peke yako kuliko kuwa na marafiki wanafiki. Sawa? Yaani kuwa na watu wabaya wako. Mimi sasa nikakaa na Echiba chini. No, hakuna muda wa kukaa na Echiba chini maana Echiba ni mpumbavu, hana akili. Kwanza anafanya comedy ambazo hazieleweki. Movie yake sasa hivi nilifuatilia. Haina story, ina ujinga. Pengine movie niangalie movie ambazo akifanya. Ya, kuna movie ambayo niliona Echiba alifanya ya Boroki. Haikuwa story yake. Ilikuwa story ya nani ya hawa jamaa yule boss wa nani wa Elocho. Ndo alitunga story yake akawapa wafanye nini wacheze. Baada ya kucheza niliona kwanza ilinoka sababu gani Jackson alikuwa mule. Dogo wangu Gold alikuwa hapa, mtoto wa Adisi hapa.
Mariamu alikuwepo mle. Unajua Mariamu mwenyewe ana trend.
Ya, mimi namfahamu yule dada.
Pamoja na mama mmoja hivi, mama mwingine yupo. Sasa nikaangalia walimpa sharti moja, usifanye comedy kwenye movie yetu. Mbona alifanya serious akaenda? Na ndio kitu ambacho namwambia huyo nani ndo nani Echiba. Comedy haiko yako, fanya serious ndo ya kwako.
Kwa kitu ambacho unaweza kumshauri cha malengo ambacho kinaweza kikafanya kitu kizuri kwenye maisha yake, afanye kazi gani?
Yaani akitaka mimi nikaribishe kwenye kampuni yangu, kwenye kazi yangu, aingie kwenye serious, nitamkaribisha kabisa. Na makosa yake yote nitasamehe sababu yeye ni mkosa damu, nitamsamehe kabisa. Afanye tu serious, akisema bro mimi nishakuwa serious, sitafanya tena comedy, welcome my company.
Neno moja kwa Echiba.
Mpumbavu huyo.
Kwa Gatuso.
Bro. Saluti kwako.
Kwa mwamba anakuambia Gatuso pambana. Na usisahau ni yule mtu wako wa maana, au sio? Shimba pale kwenye mchengo wa WATV, behind the camera na mtu fulani hivi, au sio? Soon tunaoa. Wapi Hoza Man Kwedo? Karibu yake tuna mnyama hata mwenyewe lazima mtamwogopa. Deki ni mpoteza ahadi. Usimsahau mdogo wangu, au sio?